Karibu sana, hii ni KBTV na leo nipo nimekuletea mti wenye maajabu. Yaani huu mti bana una maajabu matano makuu sana ambaye we mwenyewe pia hauwezi ukaamini, lakini vile vile mwisho wa siku ndivyo ilivyo. E bana, huu ni mti au ni mmea wengi tunaofahamu na wengi tunaopita sana katika mamiti au vichaka au mashamba. Unaweza ukawa unapita na ukakuta mmea kama huu, lakini huu mmea mara nyingi huwa unaota na unaota kama jinsi ulivyo, hauwi mrefu sana na hauwi mfupi sana, unakuwa tu size ya kati kama hivyo, unakuwa mrefu mrefu, lakini huwa unatambaa. E bana, mmea huu hapa una maajabu na yote ni muhimu, au ni dawa moja ambayo ni matata sana, ni dawa moja ambaye ni maridadi. Dawa hii ambayo inaweza kukusaidia wewe ambaye ulikuwa unateseka na maradhi tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa ni kuomba uweze kufanya jambo la kiungwana ili uweze kujipatia tiba zako au dawa zako pendwa kabisa kama hizi ambazo zinakujia katika chaneli yako pendwa hii hapa ya KBTV. Usisahau kufanya jambo la kiungwana, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hapo tayari kabisa utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa ya KBTV na utakuwa ukijipatia vipindi vyako tofauti tofauti, ushauri, vile vile tunatoa miti aina ya tiba, vile vile tunaweza tukatoa labda tatizo fulani linaanzaje, labda dalili zake zikoje. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukapata na ushauri mwingine kutokana na watu tulivyoumbwa, labda maumbile yetu na kadhalika, ishara na kadhalika. Karibu sana na uweze kujumuika nasi kama nilivyokuambia hapo awali, bonyeza subscribe na alama ya kengele basi tuweze kuwa sambamba. E bana, mmea huu hapa unavyouona, mmea huu hapa ni wa ajabu na ni mmea ambao unasaidia vibaya mno. Ukisha uona mmea huu hapa, basi ujue umeshapona kabisa vidonda vya tumbo vile sugu. Yaani ndio maana nakwambia una maajabu matano ambayo ni maajabu matano ya kuweza kukusaidia wewe bana. Ajabu lake la kwanza ni kwamba unakuponesha kabisa vidonda vya tumbo vile sugu kabisa ambao umehangaika navyo, ambao ukajua kabisa bana, hivi vidonda nishakata tamaa, lakini wenyewe unaponesha kabisa na unakuwa safi na unakuwa mzima na maisha mengine yanaendelea. E bana, maajabu yake ya pili bana, huu mti unaweza kutibu kizazi au uzazi. Kwa wale ambao hawawezi kupata ujauzito, basi mwisho wa siku unaweza kutibu huu mti na ukaweza ukapata ujauzito na ukapata mtoto, na wasi ukaweza kuitwa mama kwa wewe wa kike ambaye unahitaji mtoto, au wewe wa kiume ambaye unaambiwa kwamba mbegu zako hazipo vizuri, labda zinahitaji nini nini. Hapana, kwa sababu huu mti una madini yote, au mmea una madini yote muhimu. Na kwa wale kina mama ambao wanasumbuliwa na kizazi, wanajua kizazi hakiko vizuri, basi ukiweza ukatumia mmea huu hapa moja kwa moja unaweza kuwa vizuri kabisa. Lakini bado una maajabu, tunaendelea na maajabu zaidi. E bana, huu mti unaweza ukakuondosha au ukakuepusha na kitu kinaitwa pressure. Yaani kabisa, yani unakuepusha kabisa, au kama hata kama nilikuwa inakunyemelea basi inatoweka kabisa, kwa sababu una madini muhimu ambaye yanapatikana katika huu mti. Kama madini yako fulani yalikuwa dhaifu katika mwili wako, basi yanaweza kurejea tena na ikawa vizuri kabisa, na mwisho wa siku ukaweza kusimama kama jinsi ulivyokuwa kama zamani. E bwana, hayo ni maajabu ya huu mti. Tuko kwenye maajabu ya tatu, twende katika maajabu ya nne. E bwana, ajabu lingine la nne, huu mti una balance sukari. Pale unapokutana na huu mti ujue kabisa umeweza kukusaidia kuweza kubalance sukari yako, na moja kwa moja sukari yako ikawa fresh kabisa, ikawa vizuri, usiweze kuhangaika hangaika tena na kutangatanga tena. Lakini bado tu hatujaweza kufanya utafiti, lakini nadhani kama ina balance sukari, lakini unaweza vile vile ukaendelea kutumia, yani kutumia kwa muda mrefu, ili tuweze kujua huenda vile vile ikawa sio kubalance kabisa, ikaweza kuponesha kabisa. Kwa hiyo jitihada vile vile zinahitajika uweze kutumia. Alafu huu mti hauna kemikali aina yoyote, hauna madhara aina yoyote katika mwili wako, kwa sababu ni mti ambao unaingiza vitu muhimu kwako, lakini sio mti ambao unakuingizia vitu vingine ambavyo labda tuseme labda unaweza kuingizia labda, mara wengine wanasema kutumia madawa ya kienyeji, figo zinafeli, madawa hayana kipimo. Lakini huu mti hauna madhara yoyote kwako zaidi ya kukuongezea ulinzi na kukamilisha yale madini au kurudisha yale madini ambayo yalipotea katika mwili wako. Unajua wengi tunapata maradhi ambayo ni ya maradhi ya ambukizi, labda tunaweza kusema hivyo, ya kuambukizwa, au maradhi ya kuweza kujitengeneza tu katika mwili wako kutokana na mwili wako kukosa madini fulani au kupoteza madini fulani ya ulinzi labda wa mwili wako, wa damu yako na kadhalika. Lakini mwisho wa siku ndo unakuta tunapata maambukizi tofauti tofauti. Lakini utakapopata mti huu hapa na utakapoutumia vizuri sana, basi wenyewe unakurejeshea yale madini yako na unaweza kuwa sawa kabisa, sawia. Kwa sababu mimi na ushuhuda, kuna mama moja ambaye alikuwa ni mgumba, lakini mwisho wa siku katumia mti huu hapa, lakini kapata mtoto. Imagine mama ana miaka 62 lakini kaweza kwenda kupata mtoto, na watu walikuwa wanasema ni mgumba huyo, hawezi kupata mtoto wala hawezi kuzaa kabisa, lakini mwisho wa siku kapata mtoto na sasa hivi anaitwa mama. Alafu miaka 60. Na Mungu alivyo ajabu, kajifungua kawaida kabisa, yani kawaida, hata haijamsumbua wala nini, yani Mungu kamuonyesha miujiza. Bana, twende katika maajabu ya huu mti tena, maajabu, ajabu la tano. Ajabu lake la tano bana, huu mti unakuepusha na kansa. Yaani kama ukiweza kuutumia maelekezo nitakapokupa jinsi ya matumizi yake, unakuepusha kabisa na maradhi ambayo yaitwaye kansa, au kama vile ulikuwa na unyemelezi au labda unasema labda una viashiria vya kuweza kupata kansa, basi ukiutumia mti huu hapa vizuri kabisa kwa usahihi, unaweza ukapona kabisa na ukakuepusha kabisa na kansa. Hilo ni ajabu la tano katika mmea wetu huu hapa ambayo nakuonyeshea. Huu mmea huu una maajabu, maajabu yake ndo kama hayo maajabu matano. Sasa mmea huu unavyoonekana ni kwamba sio mgumu sana wala sio mlaini sana, lakini hata hivyo jani lake ukiliangalia, ukilishikashika kama unavyolishika hivi, unakuta lina kaugumu fulani hivi, lakini mti wake unakuwa ni mlaini sana. Yaani hata kuuvunja, hata mtoto aliozaliwa leo anaweza akaukamata mti huo na akaweza kuuvunja. Lakini sasa matumizi yake, jinsi ya kuweza kutumia, twende sambamba, twende sanjari. Lakini kukumbushe tena, usisahau kusubscribe ili uweze kupata video hizi ukiwa unaziona live kabisa. Bana, sasa mti huu ukikutana na mmea huu hapa, jinsi ya kuweza kutengeneza ili uweze kupata dawa yako sawia kabisa, nzuri kabisa, ambaye haina matata wala haina shida yoyote. Bana, unaweza sasa ukawa unachuma majani. Jaribu kuchuma jani moja moja uweze kukusanya. Yaani unachuma jani moja moja unakusanya uweze kupata majani mengi mengi. Au ukiweza unaweza ukang'oa kama hivi miti yako vizuri kabisa, au mimea yako hiyo ukang'oa rundo mingi, afu ukaenda nayo sehemu safi salama, ukaweza kuitumia au ukaweza kuichuma kiutaratibu. Vile vile unaruhusiwa kuosha, kwa sababu hii ni mimea ambayo inaota iko chini sana. Kama kukiwa na mvua, kukiwa na vumbi, vile vile inakuwa na vumbi. Kwa hiyo unaweza ukachukua, na ikiwa kuosha kwake kwa urahisi zaidi, unaweza ukaosha ikiwa katika miti yake. Yani unaosha tu fulani hivi, au kama ukibahatika una bomba, basi unaweza ukang'oa, ukang'oa ng'oa ikawa mingi mingi, ukaweka mahali ukapulizia na ule mpira wa bomba, au ukachota maji ukatandika mfuko wako safi kabisa, au jamvi, au sehemu ambayo ni safi, unajua kabisa nikimwagia maji hapa mchanga na udongo utaondoka, au utaloweka katika beseni, ukaweza kusuuza vizuri kabisa na ikawa safi. Basi ikishamalizika hivyo ikiwa safi, unachuma jani moja moja. Usipruni yote kwa sababu hatujafanya utafiti wa mti, tumefanya utafiti wa majani yake. Kwa hiyo unachuma jani moja moja. Basi unachuma ya majani, unaweza kuyarundika kwa wingi zaidi. Kwa wenzetu ambaye mko mjini, basi mti huu unaweza ukauandaa vizuri sana na ukauandaa kiusahihi zaidi, ikawa ni rahisi. Yaani unachuma jani moja moja kama hivi ninavyochuma, basi unarundika katika chombo chako kisafi. Wakati huo umeshaufanyia usafi wa kutosha huo mti. Ndio maana nikasema mliopo mjini mnaweza mkaandaa vizuri sana dawa hii hapa, kwa sababu unaweza ukabrendi. Yaani kuna blender unaweza ukabrendi kabisa, yani na ukibrendi inakuwa kama mlenda fulani hivi. Yaani hata ukichota kwa kijiko inakuwa kama nzito kama mlenda fulani hivi. Kwa sababu yenyewe vile vile ina maji mengi. Kwa hiyo hata hauhitajiki kuweka maji sana mengi katika chombo chako cha kubrendi. Unaweza ukaweka tu glasi moja, labda hata nusu glasi, hata robo Glasi ili tukupata ule mzunguko, isiwe nzito sana. Basi vile vile ukisha blendi utatoka uji wake. Ule uji wake ukishapatikana inatoka ni mzito, ni mzito sana sana, ni mzito, yani sio mzito kidogo, ni mzito kweli kweli. Basi ukishapata ule uji wake tayari kwenda kwa matumizi, unaweza ukawa unapata nusu glasi. Glasi nadhani unaijua, au kikombe cha chai kile kidogo, unaweka nusu. Hata ukijaza, kwa sababu haina kemiko yoyote wala haina madhara yoyote, hata ukijaza sio mbaya. Basi unaweza ukapata asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Kwa wenzetu ambao mko busy na mashughuli, basi hakikisha unapata asubuhi na jioni, isipungue ndani ya mwezi mmoja. Lakini kwa wewe ambao unatumia asubuhi, mchana na jioni, vile vile ukipiga mwezi mmoja ni kiusahihi zaidi. Ila kwa wewe ambao unapiga asubuhi tu na jioni, unaweza ukaongeza siku angalau hata ikafika miezi miwili. Bwana, nimekupa faida moja nzuri sana ambayo ulikuwa huifahamu katika mmea huu hapo unayoonekana. Huu ni mmea na ni dawa asili kabisa, walitumia mababu na sisi pia tunaendeleza. Kwa hiyo madawa yapo, madawa yanapatikana na mimea ipo imeumbwa kwa ajili yetu na Mungu katushushia. Kwa hiyo ni ile tu kutokuifahamu, lakini sisi bana tumeitumia kutokana na kuelekezwa na waliotutangulia. Kwa sisi ambao tumekulia katika familia za mashamba, tunaelewa mimea mingi sana, na hapa pia ndo utakapokuwa unaipata katika channel yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Nikukaribisha sana kwa wewe ambaye ndo unajiunga kwa mara ya kwanza, ila kwa wale wanafamilia niwaambieni tu endeleeni kuenjoy, enjoy zaidi, muendelee kuenjoy. Hii ni kitu muhimu sana na hiki ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia maisha yako au kikasaidia maisha ya ndugu yako na rafiki yako yoyote yule ambaye unaweza pia ukawa na moyo wa kumsaidia kama ninavyojitolea na kukuletea video hii hapa bure kabisa bila mashaka au bila wasiwasi wowote. Basi nikukaribisha sana kwa wewe ambao umejiunga kwa mara ya kwanza, ila kwa wale wanafamilia nikwambie endeleeni kuenjoy mpaka wakati mwingine katika video ijayo, niwaambie bye bye.